Mambo vipi bana?
Fresh, fresh.
Mbona umenuna sasa? Mpira wanasema mchezo wa kuenjoy huo.
Football.
Vipi majirani?
Football, football.
UBAYA UBWELA vipi she? Ongea jikaze bana, mtoto wa kiume.
Wapi tabu?
Timu iko vizuri, lakini Yanga unajua kwa sasa hivi ametuacha gap kubwa sana. Kwa tunahitaji tuunganishe timu, tutengeneze timu. Otherwise mambo mengine kelele tu, lakini jamaa ametuzidi yani. Yani hata leo pengine hata kama sisi tungefunga goli basi wangerudi na kutushambulia tena na akarudisha. Lakini sisi tumerelax as if kama sisi ndo tumeshinda vile. Kwa it's football.
Umekutana na msichokitarajia?
Football. Football.
Sasa mjomba, mbona unakimbia mjomba, unakimbia? Ndio Yanga, unalia. Sikiliza mjomba, sisi tumewazidi kwa kila kitu. Mimi jamaa ameongea pointi za msingi sana. Hebu wajiulize, labda misimu miwili mbele kwa timu yao ya Simba ndio inaweza ikatupandisha. Timu iko mzuri, wala haina ubaya. Iko vizuri. Lazima wajipange, labidi wajipange. Wajipange, taratibu zingine ziendelee, lakini wakiwa na pupa kwamba eti dirisha dogo waanze kubadilisha tena matatizo, kitakachowakuta sio mbaya. Na timu iko vizuri, hatujakata, wako vizuri.
Leo mmewazidi wapi unavyoona?
Kila kitengo kifupi, kila hatua. Na tunamshukuru kwanza kocha Gamondi, ana akili nyingi sana. Pia miaka 30 apewe Tanzania yule Diarra. Uwaga kila ikipatikana goli anatumia akili, akwambia watu wanatumia akili, sio mbambamba maneno. Hilo ndo la kwangu. Tuombe tumsamaha ndugu. UBAYA UBWELA, lakini ubwela umebadilika.
Dada, mbona unaonekana una furaha?
Ongea dada, mbona mnakimbia si UBAYA UBWELA?
Haina shida.
Tulisema tutabadilisha UBAYA UBWELA sasa hivi.
Hamna kawaida.
Kawaida yake nini hapo?
Ndo matokeo.
Ulitarajia hichi kilichotokea?
Sijatarajia.
Ulitarajia nini leo?
Nitarajia kama nitapata ushindi kuanzia goli 1 hadi 2. Lakini mpaka sasa hivi kipindi cha pili dakika 4 zimeongezwa, lakini mpaka sasa hivi naona matumaini ya ushindi hamna. Tuseme vijana wamejituma, wamecheza vizuri. Umeona ambaye mwaka jana kama mnakumbuka Yanga nani mzunguko wa kwanza alitufunga goli 5. Umeona mzunguko wa pili akatufunga goli 2. Lakini mwaka huu tumebadilika. Wachezaji wetu wengi sana ni wageni. Umeona, tuseme tumuombe Mwenyezi Mungu, timu ipo vizuri. Mimi si wachezaji napongeza na timu ipo vizuri, kocha pia ipo vizuri, lakini kwa trip hii naona ushindi sio wetu. Ushindi umeenda kwa Yanga, ila mimi nashukuru wachezaji wangu wamepambana na nina imani ligi inapoanza wachezaji wetu watakuwa vizuri. Sasa naona hapo kama tumekomboa au tumeongezwa. Umeona, ila tutaenda kuangalia nje au nitaangalia kwenye simu mambo kama hivyo anajipa. Sijajua bado najipa nguvu kama labda pengine goli la pili tumefungwa au mpira umeisha, ila mimi niseme asanteni, Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wakuwe wazima wa afya, tukutane tena kwenye
Umeondoka mapema kwa sababu umeshindwa kujishikilia.
nimeshindwa kujishikilia. Ujue kila nikitafakari naangalia Yanga wametushikia wapi, kwa sababu kama kipindi cha kwanza tulicheza mpira mzuri, wachezaji walijituma, tumekosa magoli mawili ya wazi, umeona, lakini wenzetu walipata nafasi moja na wameitumia. Na siku zote game hizi Simba na Yanga huaga ni watani wa jadi. Yanga sisi tuna mkosi, sisi hapa tunaweza tukafunga goli moja, Yanga wakakomboa na wakatufunga goli jingine. Ila Yanga kama akitangulia, si huaga kukomboa kote inakuaga ngumu sana. Ndio maana nimeshikilia dakika zilizoongezwa nikasema hapa hizi zinatosha, ngoja kwanza nikapumzike nyumbani.